Kumbuka kichwa cha somo tunachoendelea nacho, kama ni siku yako ya kwanza, kinasema Roho Mtakatifu anavyoweza kukusaidia au kukuwezesha. Roho Mtakatifu anavyokuwezesha kushinda vita ya mifumo. Lakini nikakwambia andika kwa kifupi, andika hivi: kushinda vita ya mifumo, ili iwe rahisi kusahau. Kushinda vita ya mifumo. Vita ya mifumo ndio hiyo hiyo vita ya kimfumo. Kushinda vita ya mifumo. Na jana nilikueleza, na tutakapokuwa tunaendelea mbele na tutakapokuwa tunaanza kushughulika kimaombi, tutashughulika na mifumo mbalimbali. Amen, amen. Mifumo mbali mbali tutashughulika nayo. Mifumo mbalimbali, kwa sababu kuna mifumo nilikueleza jana, nikakwambia kiachana na mfumo wa kimungu kuna mfumo wa kishetani, ambao mfumo wa kishetani pia una aina zake za mifumo ndani yake. Na unaweza kukuta karibia aina 6 au 7 za mifumo ya kishetani. Satanic system, mifumo ya kishetani. Kuna aina ya mifumo ndani yake ambayo mifumo simamia na kuendesha, kutawala maisha ya mwanadamu ili kuzuia mapenzi ya Mungu, mipango ya Mungu aliyokuwa ameikusudia. Amen, amen. Na nitakueleza, na kuzuia Mungu, shetani hawezi kumzuia Mungu. Anachofanya ni kutuconfuse sisi, kutuvuruga ili tusiwe na uwezo wa kutembea sawasawa na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Yeye hawezi kumzuia Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo anachofanya ni kutuvuruga sisi ili sisi wenyewe tujiondoe kwenye huo mpango. Lakini pia ni kutushambulia ili tusije tukaishi maisha ambayo Mungu alitukusudia kuwa nayo. Mifumo ya kishetani. Kwa hiyo ipo mifumo inaitwa mifumo ya kishetani. Lakini kuna mfumo unaitwa mfumo wa dunia. Mfumo wa dunia. Mifumo ya kidunia. Sasa mfumo wa dunia nao una aina zake za mifumo, imo aina zake za kimifumo. Mifumo ya dunia hii imo. Na ninapokuambia juu ya mifumo ya dunia inayopingana na wewe, ni ile mifumo ambayo iko kinyume kabisa na neno la Mungu. Kinyume kabisa. Imo. Na inapingana sana na kanisa, na inailazimisha mpaka kanisa likubaliane nayo. Inalazimisha mifumo ya kidunia. Na nitakugusia michache utaelewa na namna ambavyo kizazi kinaathiriwa cha watu waaminio. Utaelewa. Na kuanzia hapo, kuanzia kwaya, wahubiri, watumishi wa Mungu, wafanyabiashara, wanasiasa na watu wengi, utakuwa makini kwenye kila kitu kinachohusu maisha yako, kwa sababu wewe unamwamini Kristo. Kwa hutachukulia kawaida. Utakuwa makini na kila kitu ambacho hakiendani na neno la Mungu, hutakiruhusu kwako. Najaribu kukuonyesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu vinaendelea, nitakueleza ninapoeleza mfumo wa kishetani huko mbele tunaposhughulika nao. Kuna vitu vinaendelea mpaka sasa, wewe unaweza ukachukulia kawaida, lakini ni mfumo lina operate. Lina operate. Na vita ya kimfumo nilikwambia iko serious. Achana na utu tupepo na wachawi hawa ambao wanagolo, wengine wanalogaga mpaka maiki, wamekosa cha kuloga. Achana na hao walala hoi. Achana nao hao.
Sijui unanielewa. Wamekosa kazi ya kufanya, achana nao. Nazungumza system, mifumo. Na mfumo ni hatari, kwa sababu ushindi mfumo kwa kusema tu raba baba baba baba. Mfumo haushindwi kwa raba baba baba, kwa sababu mfumo ni mkakati. Mfumo hausimami hivi, umejengwa miaka maelfu. Unapoona mfumo limesimama, sio la jana, la juzi, wala la siku chache zilizopita. Unazungumza vizazi. Takuonyesha, utashangaa sana. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya mifumo mpaka nikasema, my Lord, my Lord, hii dunia imekaa hivi. Na ndio maana angalia, kwa wale wanaosoma nyaraka za Paulo, utaona mahali pengine anasema msifuatishe namna ya dunia hii, msienende kama wa mataifa waenendavyo. Unaelewa? Anazungumza vitu mifumo. Ukiachana na mfumo wa kishetani, kuna mfumo wa dunia. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Warumi 12:2 anasema wala msifuatishe namna, sema namna, namna ya dunia hii. Anazungumza nini? Mfumo. My Lord. Na mfumo anaozungumza pale ni mfumo wa dunia. Dunia, watu wa Mungu, ina mfumo wake. Ina mfumo wake. Ina mfumo wake dunia. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini yule mzee Yakobo wakati anaandika kitabu chake anasema nisikilizeni? Yakobo aliandika kitabu Waraka wa Yakobo, ndugu Yesu. Wazungu half brothers, mama mmoja baba tofauti. Yesu baba yake Mungu, Yakobo baba yake Yusufu. Tuko pamoja? Sasa sikiliza, anaandika kitabu, anasemaje? Na wale waliosoma historia, unaposoma vile vitabu utagundua yule mzee hakumwamini Yesu kwa sababu alikuwa anajua tumezaliwa na mama mmoja. Hakumwamini Yesu mpaka siku moja Yesu alipokuja kufufuka. Yule ndio mzee ambaye kama Yesu asingemtokea angekufa kwa kufunga, kwa sababu hakuwahi kumwamini Yesu kama ni Masihi, ni Bwana. Sasa mwalimu, unataka kuongea nini? Sikiliza. Anasema hivi, anasema ukiwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Yule mzee ameandika pale. Anasema kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dunia ina mfumo ambao hautakuruhusu mheshimu Mungu. Itakuruhusu muone Mungu ni kama kakitu fulani hivi. Mahojiano fulani kule ni Amerika, kila aliyekuwa anahojiwa, wale watu wa mtaani wanatembea hivi, anamwambia do you believe in Christ? Unamwamini Yesu Kristo? Anamwambia, anasema I don't want even to hear. Yani sitaki hata kusikia hicho kitu kinaitwa Kristo. Yani kama unamletea matapishi. Sasa unaweza kusema huyu mtu ana shida gani? Ana matatizo gani huyu? Sio ana matatizo, yani kuna limfumo limemmeza. Hivi unaona kipindi kile mlikuwa mnasikia zamani mambo ya ushoga, si mlikuwa mnaona kama vitu vya hatari sana? Saizi mnasikiaje? Mna hofu? Hamna. Zamani mlikuwa mkisikia mtu ameuawa zamani. Mlikuwa mnasikiaje kesi? Mlikuwa mnasikiaje hali? Mnaona kama hivi tunataka Mungu atuue sisi sote kwa kumuua. Sasa hivi hata mkisikia wamekufa wawili mnajisikia vibaya, na kama hawakuhusu ndio kwanza unasema tu amekufa. Watu wabaya. Alafu kitu fulani kinazidi kuingia kwenye mioyo ya watu. Zamani ulikuwa ukiambiwa baadhi ya vitu, sijui ushoga. Kwa mfano zamani ulikuwa unasikia zamani mabinti wale wa zamani. Ngoja, wengine mabinti sio wa zamani. Mabinti wa zamani wako wapi? Mwaka 70 wako wapi?
Nyinyi mia binti wa mwaka 70. Simama mama, wewe utanisaidia. Binti wa mwaka 70. Mabinti wa mwaka 70. Wakisikia wewe binti, baba yako akisikia umeleta mwanaume nyumbani, inakuwaje? Ilikuwa rahisi eh? Yaani mwanaume aje alale nyumbani kwenu. Inawezekana? Vipi ikitokea ikasikika kwamba wewe ni mjamzito alafu huyo mwanaume hawamjui? Hiyo kesi sio ndogo. Unaleta aibu mtaa mzima. Mtaa mzima unashtuka. Familia nzima ina haha. Leo binti yako anakuja na mtu eti tunasoma naye chuo mami. Alafu unasema chumba chenu isha kabisa. Alafu huyu mama Mkristo wa KKKT anamwambia binti yake, ha, ndio mmekuja naye. Hey, tumetoka chuo tunasoma wote. Hey, karibu karibu baba. Yani mama anamkaribisha kijana wa kiume ambaye hajui hata wazazi wake. Karibu baba, chumba chenu hicho. Afu mama anakuja hapa kanisani kwenye semina, raba baba baba baba, saidia mwanangu, saidia mwanangu. Kazi. Kwamba hiki sio kibaya. Hiki sio. Ndio maana Paulo anawaambia kanisa la Rumi, namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini? Ile namna ni system. Anajaribu kuambia lile kanisa, dunia hii ina mfumo, mgeuzwe. My Lord, hebu angalia hiki kitu. Angalia hiki kitu nikueleze mara moja. Bwana iwe. Nikueleze tuombe uondoke. Aya, imekwambia kuna mfumo wa kishetani, kuna mfumo wa dunia. Na nitakupa aina za mifumo hiyo ndani yake. Sawa eh? Sawa watu wa Mungu. Sawa watu wa Mungu. Na navyopambana na wewe. Na kesho tunaanza kipengele kimojawapo ili tuanze kwenye maombi. Sema maombi. Sema maombi. Sema maombi. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kumbuka usisahau somo kushinda vita ya mifumo. Mfumo ni kitu gani? Mfumo wa kishetani. Jana nilikwambia mfumo maana yake nini, lakini leo nataka niseme mifumo ya kishetani ni vitu gani? Mifumo ya kishetani ni kitu gani? Fuatana na mimi. Mifumo ya kishetani. Bado dakika chache hapa namaliza, nikuache uende. Mifumo ya kishetani. Mifumo ya kishetani ni kitu gani? Mifumo ya kishetani ni miundo, kanuni au mikakati inayoundwa na shetani. Ni miundo, kanuni au mikakati inayoundwa na shetani ili kupinga mapenzi ya Mungu na kuwazuia watu wasimjue Kristo. Ili kupinga mapenzi ya Mungu mkato, kuwazuia watu wasimjue Kristo na kuwatumikisha kiroho. Lile neno la mwisho kuwatumikisha kiroho ndio linalotusababisha tupambane, watu wasiwe watumwa. Tupige vita. Mmoja anasema mimi umeeleza ndefu hata sijaelewa, sijaandika yote. Ngoja nirudie. Mifumo ya kishetani ambayo hii mifumo ndio tunaenda kushughulika nayo, kuomba lakini kujifunza kujua. Mifumo ya kishetani ni miundo, kanuni au mikakati inayoundwa na shetani ili kupinga mapenzi ya Mungu, kuwazuia watu wasimjue Kristo na kuwatumikisha kiroho. Umeshaandika Mungu? Umeshaandika? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Sema hukaa katika yule muovu. Sema hukaa katika yule muovu. Kukaa katika yule muovu maana yake inamilikiwa na yule muovu. Sisi ni wa Mungu, ni dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Okay. Fungua Wakorinto wa pili haraka haraka. Nimekupa hiyo tafsiri ya mifumo ya kishetani, lakini fungua Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili ile sura ya 10. Wakorinto wa pili ile sura ya 10. Wakorinto wa pili ile sura ya 10. Angalia kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Anazungumza juu ya nini? Watu wa Mungu, anazungumza juu ya nini hapo? Anazungumza juu ya vita. Sema vita. Sasa hapo unaweza usielewe vizuri. Rudi Wakorinto wa pili 4. Wakorinto wa pili 4 na kusomea napo. Wakorinto wa pili 4. Wakorinto wa pili 4 kuanzia mstari wa 3. Wakorinto wa pili 4 kuanzia mstari wa 3. 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Anasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitilika, maana yake imefichwa. Kilichositilika ni kitu kilichofichika. Ikiwa imesitilika, imesitilika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ukisoma ile 10 anazungumza, anasema tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuayo juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kilichoinuka kijiinuayo juu ya elimu ya Mungu. Manake kuna elimu ya Mungu, lakini kuna kitu kinainuka chenyewe kinataka kukaa juu ya elimu ya Mungu. Na kama kinataka kukaa juu ya elimu ya Mungu, maana yake kiizofishe elimu ya Mungu kwamba si kitu, na chenyewe ndicho kisikilizwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kwa nini tunapigana vita ambayo sio ya miwili, lakini silaha zetu zina nguvu katika Mungu? Kwa nini tunapigana hiyo vita? Na angalia pale anazungumza tukiteka nyara fikra. Maana yake fikra huwa zinatekwa nyara. Alafu anasema tukiangusha kila kiinuacho. Alianza na mawazo. Nataka unisikilize, kwa sababu mawazo ni mlango wa Mungu kupitisha vitu kwa mwanadamu, lakini mlango wa shetani kupitisha vitu kwa mwanadamu. Kwa hiyo shetani anaweza akapitisha vitu vyake kwenye mawazo ya mtu. Mungu anaweza pitisha vitu vyake kwenye mawazo. Anaposema tukiangusha, na anazungumza juu ya mawazo, alafu anazungumza juu ya fikra, alafu anakuja kuzungumza juu ya kile kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kimepita wapi? Kimepita kwenye mawazo.
Wakati shetani aingia kwa Petro, alipita kwenye mawazo. Petro akaanza kumpinga Yesu kwamba asiende kuteseka, akaanza kumkemea. Lakini shetani alikuwa amekaa wapi? Kwenye mawazo. Mwalimu, unajuaje? Angalia Yesu alichosema, rudi nyuma shetani, maana huyawazi ya Mungu. Maana yake shetani alionekana wapi? Kwenye mawazo. Mandarabasha. Mawazo. Shetani alipoingia kwenye mawazo ya Petro, huyu Petro ambaye dakika chache ametoka kufunuliwa na Mungu mwenyewe, akamjua Kristo ya kwamba wewe ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema aliyekufunulia hivi sio damu na nyama, maana yake sio akili ya kibinadamu. Akili iliyokufunulia haya inatoka kwa Baba yangu aliye mbinguni. Huyu anayetoka kusifiwa dakika chache na akaambiwa kwenye mstari wa 18 Mathayo 16 ya kwamba nawe ndiwe Petro, kwa sababu mstari wa 14 Yesu anaelekea Kaisaria Filipi, anaanza kuwauliza maswali njiani, huko nje wananiita mimi ni nani? Mathayo 16:14 Yesu anaenda Kaisaria kule Filipi, alafu anaanza kuwauliza maswali, wananiita mimi ni nani? Akaanza kujibu mmoja baada ya mwingine. Maandiko yanasema baada ya majibu yale, wengine walisema, wanasema wewe nabii Yeremia, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Akawauliza, na ninyi? Akawageukia, ninyi mnasema mimi ni nani? Wakanyamaza kimya. Mmoja tu akatokeza, Petro akasimama akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua kilichotokea? Yesu akamtazama akasema, damu na nyama havikukufunulia haya. Unaelewa maana yake nini? Hii sio akili ya kibinadamu. Anasema Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekusemesha wewe. Akamwambia akasema, mimi kwa ufahamu huu, sikiliza, wewe uwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kinachokufanya usishindwe na vita sio maombi mengi bila ufahamu, ni ufahamu plus maombi, maarifa plus maombi. Ukiwa na maombi mengi, maarifa zero, ufahamu zero, utashindwa. Akasema juu ya mwamba huu, hiyo ni 18, nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19 akasema nami, Yesu anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sio nitawapa ninyi, nitakupa wewe Petro. Kwa nini umenijua? Funguo za ufalme wa mbinguni, sababu kinachofanya nikupe wewe, umenijua mimi, wewe unaofahamu. Nikikupa hizi funguo utazitumia sawasawa na mapenzi ya Baba yangu, kwa sababu Mungu hawezi kukupa funguo wewe ambaye hujui mapenzi ya Baba yake yakoje. Yesu atakupaje funguo wewe ambaye hujui mapenzi ya Baba yake? Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. You know what? Mamlaka. Funguo ni lugha inasimama badala ya mamlaka, kwamba nitakupa mamlaka, chochote unakachokiamuru duniani, mbinguni nako watasema ndio. Ukisema hapana, nao wanasema hapana. Takupa funguo za ufalme. Kasifiwa. Baada ya kusifiwa na kuahidiwa, amepewa ahadi. Dakika chache shetani katembelea. Ndio maana ukishakuwa na ufunuo kuwa makini, shetani ndio viwanja vyake. Tembelea. Unasema mwalimu, nitajuaje sasa kwamba tayari nimetembelewa? Unaanza kuwa na kiburi, Ukifanya kitu unataka kila mtu ajue, bila mimi unafikiri lile lingefanyika? Mimi ndio niliomba mlimani, Mungu akajibu. Kisha anza kuona hiyo hali moyoni, umeshatembelewa. Mtu aliyebeba moyo wa Mungu hata akiomba, majibu yakitokea anamshukuru Mungu kisirisiri. Labda Mungu amwambie kanishuhudie. Watu wanaishia kusema tu, yani mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu, kumbe kuna mtu kanisani hata jina hajulikani, lakini Mungu anamtumia kwenye maombi kwa viwango. Lakini saa ukitembelewa, kwanza utaanzia na askofu. Askofu hana kiroho, mchungaji hamna lolote, wazee wa kanisa wote takataka, anayeongea amejaa roho, kashatembelewa. Si mnanielewa ninachosema? Mtu aliyejaa roho hajatembelewa na adui, hata kama anawaona walio dhaifu, anabeba mzigo wa kuwaombea kuliko kuwasema. Hata mzalau kiongozi wake wa kwaya, hata kama ni dhaifu, ataheshimu nafasi yake, hata kama kuna vitu hakubaliani navyo, lakini atamuombea na kumpenda. Huu ndio moyo wa watu wa Mungu. Ukitembelewa unaanza kutumia karama vibaya, ni kama vile unasema mimi ndio mwenye karama, kumbe na wewe ulipewa kwa neema. Unasahau ni neema tu umepewa. Watu wanaotambua neema wamepondeka. Hata mambo yakifanyika hasemi ni mimi, isipokuwa ni Mungu tu amefanya. Unanielewa ninachosema? Na maandiko yanasema wazi, akasimama mbele Petro akaanza kumkemea. Anamkemea nani? Anamkemea Yesu. Anamwambia wewe. Biblia inasema akamchukua akaanza. Unajua kumchukua kuanza kumkemea. Kumbuka li Petro lilikuwa na nguvu. Unaenda wapi? Uendi kusulubiwa. Sawa. Unanisikia? Yaani Petro anamkemea Yesu. Unanisikia? Na unajua ukisoma theolojia, Petro alikuwa kwa umri wa kibinadamu ni mkubwa kuliko Yesu. Alimzidi miaka. Kwa au kwamba huyu anayekemewa ndio Masihi, ndiye mwana wa Mungu. Wewe usulubiwi hapa, nakwambia. Nyamaza hicho unachoongea. Petro mkemea Yesu. Sasa Yesu ametulia, anamtizama. Anapomuona hivi, hamuoni Petro wa dakika chache zilizopita. Anatazama hivi. Unajua Yesu alikuwa mpaka ndani. Anaona hivi, hamuoni Petro. Petro kashafichwa na shetani. Shetani anaonekana kwenye mawazo. Unajua alichosema? Akasema, unasemaje? Nakwambia huendi kokote. Akamwambia, we shetani, rudi nyuma. Kaa nyuma yangu wewe. Usiwe kikwazo kwangu. Sasa angalia anachoongea. Mimi niliposikia shetani hivyo, ungekuwa ndio uko na Yesu afu amekwambia shetani rudi nyuma, ungefanyeje? Jamani, nye mkifika mbinguni muulize Petro. Petro alikuwa na neema yake. Shetani rudi nyuma, ungefanyeje wewe? Ukiambiwa tu kwamba wewe una kiburi, unazila kanisani. Ungeambiwa shetani, ungesema naama KKKT. Walina matingo sana kuniita mimi shetani. Sasa pia rudi nyuma. Sasa alipoambiwa rudi nyuma, unajua kilichotokea? Akasema wewe Yesu huyo, wewe shetani rudi nyuma. Huyawazi ya Mungu. Anasemaje? Wazo lililofanya unikemee sio la kwako Petro. Wazo lililofanya ulikemee linamfunua shetani. Kwa hiyo ninamuona shetani ndani yako. Kwa hiyo rudi nyuma. Ndio maana unisikilize. Vita kubwa ya watu kufungwa na kukandamizwa, mlango mkubwa ni mawazo yao. Shetani akishapita kwenye wazo, unaanza kutekeleza. Na ndio maana kakae, mifumo anayoiwekaga ni mifumo inaanzia kwenye mawazo ya mtu. Akiingia kwenye mawazo ya mtu, anabadilisha mpaka nia yako, anabadilisha mitazamo na vipaumbele.
Anageuza, anakujengea mfumo na misimamo ambayo hukuwa nayo. Ndio unashangaa mtu yuko kanisani na ameokoka, anakataa, anapinga kabisa. Anasema, unasema nini? Semina, marufuku semina. We tuwafundishe Wakristo wamjue Mungu. Nini? Mimi nimekataa. Hii. Unamuuliza basi tupe sababu. Hakuna sababu. Nimesema tu sitaki semina. Hafu mtindo wa watu kuwahi kabla tujaanza ibada wanaomba hapa, marufuku, mchungaji unipe funguo. Hii. Unaona? Sijui unanielewa vizuri. Unauliza sawa, hawa watu hawaingilii ibada, wanaomba. Si tukifika saa 1 kamili ibada inaanza utaratibu kabisa. Anakuambia sitaki. Umenielewa vizuri? Kwa nini sitaki? Mchungaji anasema basi tupe sababu, shida nini? Mimi nimesema sitaki. Sasa anayesema sitaki sio mkuu wa jimbo. Unajua mkuu wa jimbo akisema sitaki ni rahisi mchungaji kusema mzee kasema hataki, na ndio mkuu wa jimbo. Sasa aliyesema sitaki mzee wa kanisa, msaidizi wa mchungaji, sitaki. Aya, tuambie. Unajua mchungaji akisema sitaki ni rahisi kusema sasa tumuulize baba kwa unyenyekevu, kuna nini kimetokea, tumeharibu wapi, si ndio? Kwa sababu unaweza kukuta watu wanaruhusiwa asubuhi, kumbe wanakuja kuharibu vyombo. Alafu sisi tunakandamiza tu, mchungaji amesema sitaki, kumbe kuna jambo limefanyika. Si sawa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa hata pakiwaka moto hapa, uji kuulizwa Mkristo wa kwanza atakayebanwa ni nani? Mchungaji. Kwa nini kanisa limekaa hivi? Unaona hapa nafundisha, nikifundisha kitu kibaya hapa kikawagawanya, wa kwanza unajua kuwajibika ni nani? Mchungaji. Akitoka mchungaji, askofu akija anamwanza nani? Mkuu wa jimbo. We mzee, jimbo ni kumetokea nini? Tulimuita mwalimu mmoja bwana, sikaanza kuambia mizimu hii ni mizuri sana. Kuna mizimu mingine inaitwa mizimu mieupe. Haleluya, haleluya. Mnanielewa? Sema amen. Kwa hiyo nilitaka kukwambia nini? Nimekusomea hii mistari kwa makusudi. Mifumo ya kishetani ni miundo, ni mchakato, ni kanuni na taratibu ambazo shetani amezitengeneza ili kupinga mapenzi ya Mungu kwa wanadamu na kuwatumikisha wanadamu wawe chini ya utawala wake. Sasa hiyo miundombinu, kanuni, taratibu, sheria na mikakati inapokuwa imetengenezwa na inaoperate kubana, kudhibiti, kuongoza, kusimamia maisha ya watu na vitu fulani kuviendeleza, hiyo tunaitwa mifumo. Wachawi hawana nguvu mahali popote kama hakuna mfumo unaowapa nguvu. Mandarabasha. Narudia tena, wachawi na maagent hawana nguvu kwenye mji wowote, kwenye ardhi yoyote, kwenye mtaa wowote, kwenye mkoa wowote, kwenye nchi yoyote, kwenye familia yoyote, kama hakuna system inayowapa nguvu. Kinachofanya utawala wowote uwe na nguvu ni system, ni mfumo. Ukiona wachawi wanatamba, maana yake kuna mfumo. Ukiangusha mfumo, wachawi watakasirika, watatoka walikojificha rohoni, wataandamana, watasema nani ameharibu mambo yetu, ahame. Watatengeneza kila mikakati. Kwa nini? Kwa sababu chanzo chao kimeharibika. Mimi ninaposhughuliki na matawi, Nataka tukashughulike na mizizi, vitu vinavyowapa nguvu maagent. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Na nitakueleza vizuri na tutaomba sana hapa, utaona hakuna uchawi wenye nguvu without system. Bila mfumo hakuna uchawi wenye nguvu. Hakuna. Kinachofanya wajitutumue waseme kwani watatufanya nini? Umeona wametengeneza mpaka ujinga mwingi. Ndio maana leo hata Mkristo mwenzetu akafunga, akaomba, akapata uchumi mzuri, akanunua gari, akafungua hardware, badala ya kusema atukuzwe Mungu, tunaanza kusema huyu atakuwa Freemason. Kwa tunaamini kwamba wametuaminisha Freemason ndio matajiri. Kuna watu ni Freemason na ni bodaboda, hawajawa matajiri. Sasa najaribu kujiuliza, ona anazidi kutrap akili za watu. Waamini hivyo na wanaaminisha kwamba wao ndio wenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu wamejenga system, wamejenga mifumo. Nilienda mkoa mmoja, mpaka kwenye masoko wameweka mifumo yao, na mifumo ambayo sio tu inabagua watu wasio wa giza, inabagua mpaka watu wa giza. Aliyetoa kafara ya mbuzi na ng'ombe hawezi kwenda kufungua duka lake kwenye wa watu waliotoa kafara za wanadamu. Na aliyetoa kafara ya mwanadamu ambaye ama sio mtoto wake wa kumzaa, tena wa kumzaa yule anayempenda, yule anayempenda tegemezi. Yaani yule mtoto unayempenda uliyemsomesha kwa gharama, akafaulu chuo, akapata na kazi nzuri, alafu ule mfumo ndio unakuambia mtoe kafara. Na ukimtoa huyo unafungua duka mahali ambapo mtu aliyetoa kafara ya shangazi yake hawezi kufungua. Akifungua hana nguvu za kushindana na wewe. Ndio nasikia mtu akimtoa huyo, mnamuona mtu analia, watu wanasema yeye mwenyewe mchawi, yeye sijui yeye mwenyewe anatumia, ameenda kwa mganga, lakini kinachomfanya alie ni binadamu bado. Yaani kilichomlazimisha atoe ni mfumo, ila yeye mwenyewe kwa hiari yake asingemtoa. Umewahi kutana na mtu anayetaka kuacha uchawi alafu anakuambia nimeshakula watoto wangu mwalimu, sasa nitafanyeje? Naumia sana. Hamjaelewa. Tena mifumo hiyo inafikaga mahali nyinyi mmeshapona huku kwenu huku. Utasikia mtu anakuambia tu tutamloga yule. Tutania sisi tutamloga. Mifumo. Wengine hawajanielewa, utanielewa tu. Tukipiga hiyo mifumo, wala hakuna uchawi utakaosimama mbele yako. Nitakueleza kesho aina ya mifumo hiyo na inavyofanya kazi, shetani anaitumiaje kupambana na sisi. Utanielewa. Jo, au nataka nikwambie kitu ninachokisikia saa hizi? Ngoja nikueleze. Hujawahi kuona kuna mtu ana hofu afu hata ukimuuliza chanzo cha hofu alionayo na yeye hajui. Anajaribu kutafuta kinachomuogopesha hakioni, lakini anaogopa. Anaogopa. Afu yeye anafikiri kule kuogopa ni hali ya kawaida, kumbe ni ishara kuna mfumo uliyetrap maisha yake ambao mtaji wake ili operate ni hofu. Kwa sababu mauti ya juu ya mtu ili tawale huwa inatumia vitendea kazi vyake. Kitendea kazi cha kwanza, Waebrania anasema hofu ya mauti. Kitendea kazi chake kingine cha pili, sheria ya dhambi. Vitendea kazi vingine vya mauti anatumia sawa mawakala wanadamu kutengeneza visaidizi vya kiroho vilivyobeba mauti. Visaidizi vya kiroho tunaita point of contact za kiroho.
Anazitumiaje? Kinaweza tengeneza chakula ambacho kimebeba mauti ndani yake. Siku mtu akila anaumwa ugonjwa wa mauti. Na mwingine hatengenezewi hivyo, anatengenezewa tabia ili ushahidi upatikane kwamba alilala na mtu mwenye HIV akapata HIV. Afu na shetani ukishapata HIV anasema wewe utaishi kwa matumaini. Na madaktari wanasema tutakupa dawa za kupanda ARV uishi. Afu kija kwenye neno la Mungu anasema yote yawezekana kwake aminie. Nitaitakasa damu ambayo sikuitakasa. HIV inapona. Ukija kwangu utakwambia kwa neno la Mungu ndio. No doubt. Simama kwa miguu yako. Nitakugusia kwenye eneo la familia, nitakugusia kwenye eneo la maisha yako binafsi, alafu utaona mifumo ilipokubana. Tamshukuru Mungu na kujiombea, kujiandaa kwa ajili ya maombezi ya siku ya kesho. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii, asante kwa jioni ya leo, asante kwa neno lako, asante kwa kibali chako, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, kwa kuwa wewe unaweza yote, kwa kuwa wewe unatupenda. Tumeinua mikono yetu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda, ishara ya kusalenda. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mioyo yetu inakuelekea wewe uliyeziumba mbingu na nchi, unayezitawala, katika jina la Yesu. Ninakuita wewe Yesu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, na jioni ya leo ninakuhitaji wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ninaomba unisikilize. Funika macho yako dakika moja, naomba unisikilize. Nataka kila mtu aombe amshukuru Mungu kabla mzee wetu mkuu wa jimbo hajaja kutusalimia hapa. Dakika moja tunamaliza, lakini naomba unisikilize. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Na ya hali ya upweke, na Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu ambaye ni mpweke ndani, anajitahidi labda akizungumza anasema labda kwa sababu siongei na watu, lakini hata akiongea na watu ile hali ya upweke haimwachii. Ana upweke, ule upweke sio wa kawaida, uko ndani ya moyo wake. Ikiwa imeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuhakikisha hiyo hali inakuvaa, kila unapolala unasikia moyo kuuma. Mwingine hata akiamka asubuhi anaona hiyo hali ikiendelea kwenye maisha yake. Nataka nikuombee, sijui ni nani Mungu anamkumbuka saa hii. Inawezekana ni wewe. Mimi nimesikia hicho kitu sasa, na inawezekana ni wewe Mungu anakukumbuka. Achilie huo uponyaji na hiyo roho inayokuvamia, inayoachilia hiyo silaha, na hilo kundi lililokuzunguka la adui, hao mawakala ambao shetani amewainua ili watekeleze hilo jambo kwenye maisha yako. Tunapoenda kuomba maombi haya, wanaachia maisha yako, na hii ni amri, na hii ni agizo, na hii ni mamlaka. Kwa hiyo omba kule nyuma, jiombee mtu wa Mungu, jiombee, mshukuru Mungu kule nyuma, na wewe jiombee. Nataka niwaombee hawa dakika moja, nimesikia ya roho yangu, na hata kama ulikuja umechelewa hujatoa sadaka, hakikisha uondoki bila kutoa sadaka. Funika macho yako sasa, nenda kwenye maombi. Wewe uliyeko mbele, ninakuombea, funika macho yako. Ninaamuru hilo vazi, ninaamuru hiyo hali, ninazungumza na hiyo hali ya moyo wako katika jina la Yesu. Wewe hali ya moyo, wewe hali ya moyo, wewe hali ya maisha, Kwa damu ya Yesu Kristo, huo upweke, huo utupu kwenye moyo wako, huo utupu unaokufanya uone hakuna chochote kwenye maisha, ninaamuru hiyo hali ya mauti na hiyo nguvu inayokunyanyasa, toka kwa damu ya Yesu. Achia moyo, achia huo moyo sasa, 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 kwa damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus, I command you in Jesus' name. I command you in Jesus' name. Ninakuamuru sasa, wewe hali, toka mwanamke huyu, achia maisha yake, toka kwa baba huyu, toka kwa kijana huyu, in the mighty name of Jesus. Endelea kuomba kule nyuma. Jesus name. Wewe uliyeko mbele, jiachilie mbele za Bwana. Nina uhakika nikikugusa hiyo hali na kuachia, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia hapa dakika chache hizi, in the mighty name of Jesus, hiyo hali ya maumivu kwa mamlaka ya jina la Yesu, sikiliza sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia nafsi yake, achia moyo wake kwa jina la Yesu aliye hai. Ninalivua hiyo vazi, kila silaha iliyotumika kushambulia maisha yako, toka in Jesus name, toka. Naiona nguvu ya Mungu ndani yako sasa, inaondoa kila nguvu, inaondoa hayo mateso. Nasema inaondoa hayo mateso in the blood of Jesus. Hayafunguka wewe, hayafunguka, nasema funguka kwenye maisha yako. Mshifuani, fire in Jesus, fire in Jesus. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, uwe huru kwenye maisha yako in the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu uwe huru, huru kwenye maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa mama, kuanzia sasa, kuanzia sasa, naachilia moto, naachilia moto kwenye nafsi yako by the blood of Jesus, kwenye moyo ikuachie. Hii ni amri kwa damu ya Yesu. Yesu inakuachia, Yesu inakuachia, Yesu inakuachia, Yesu inakuachia, Yesu inakuachia, Yesu inakuachia. Haya, wewe nguvu, chomoka kwenye kifua chake, chomoka. Yesu inakuachia. Mshike huyu asiumize wengine. Inakuachia, inakuachia. Mshike. Wahudumu wako wapi? Chomoka kwenye kifua chake in the blood of Jesus. Mshike kifua mama, anafunguka in Jesus name. Haya, funguka mama, funguka. Mshike na huyu, fire in Jesus. Haya, nguvu, nguvu inayotesa maisha yako, funguka mama, funguka. Nasema funguka kwa jina Yesu. Funguka kwenye nafsi yako, funguka kwenye maisha yako in the blood of Jesus. Imeshakuwa mama yangu in Jesus. Nasema huyu mama asianguke vibaya in Jesus, by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka kwenye maisha yako. Imeshakuwa hiyo nguvu inakuachia, huo upweke unakuachia in the blood of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yako yanakuwa huru, maisha yako yanakuwa huru. Mshike vizuri, maisha yako yanakuwa huru kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu ya moyo na mateso ya usiku yasiwepo tena kwenye maisha yako kuanzia tarehe ya leo in the blood of Jesus. Upweke na mateso kwenye maisha yako yasiwepo in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nikikugusa unarudi kule nyuma. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, shika kifuani mama yangu in the blood of Jesus. Hayo mateso ya usiku ninayaondoa kabisa kwenye nafsi yako in the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu ninaamuru hiyo vita inayowinda kizazi chako na maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, wewe roho ya vita unanisikiliza, naondoa huo unyonge kwa maisha ya mwanamke huyu by the blood of Jesus. Fire! Mshike kifuani, mshike kifuani. Simama vizuri mama, usiogope. In Jesus name. Mshike tu kifuani dakika chache. Shika kifuani. In Jesus. Simama, simama mama yangu, simama mtumishi wa Mungu. Weka kifuani wewe mwenyewe. Kuanzia sasa Bwana akujibu maswali yako yote na hakuna nguvu ya kukuzuia. Kuanzia ninavyoongea sasa, In the blood of Jesus. Hayo maswali yasiyokuwa na majibu, hayo mateso, hayo maumivu ya moyo, hali ya upweke, ninaiondoa kwenye maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Pumzi ya Mungu iliyo hai inapita kwenye moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na iwe sasa kwenye maisha yako. In the blood of Jesus. Uwe huru kabisa, uwe huru kabisa, uwe huru kabisa, uwe huru kabisa. Bwana arejeshe uhai ndani ya moyo wako, uhai wa kiroho, viwango vipya vya kumcha Bwana na nguvu ya Mungu. By the blood of Jesus. Majeraha yasiwepo tena, majeraha yasiwepo tena. Jesus. Yes. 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 Toka kwenye huo mkandamizo. Toka kwenye huo mkandamizo. Toka kwenye huo mkandamizo. Toka kwenye huo mkandamizo. In Jesus name.